Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ni ya moto kabisa kuhusiana na kitu ambacho kimekuwa kikimkabili Harmonize kwa muda kidogo. Ni kwamba Harmonize bwana, nadhani tunafahamu kabisa kwamba alikuwa ameoa bwana, na alimuoa Sara kwa muda mrefu tu na walidumu kwa takriban zaidi ya miaka 4 hivi kama sikosei. Sasa Sara wakaja wakaachana na Harmonize akaonekana yuko na Kajala, umeona? Na hii bwana ilitokana na sababu tofauti tofauti. Kwanza kabisa Sara mwenyewe alikuwa analalamika kwamba Harmonize kuna kipindi alikuwa kuna vitu anavifanya ambavyo vilikuwa havimvutii. Sometimes ni kwamba Harmonize alikuwa harudi nyumbani, kitu ambacho kikamfanya Sara kipindi kile ambapo alipokuwa kulikuwa kuna issue ya ugonjwa ule ambao ulikuwa umevamia hapa nchini, basi Sara akaondoka akaenda kwao kwa ajili ya kuwa karibu na familia yake, na hapo ndipo Harmonize akafanya maamuzi ya kumove on. Lakini kwa mujibu wake yeye Harmonize alifunguka kuhusiana na swala hilo, akasema kwamba sababu ambayo ilimfanya Sara aondoke ni baada ya kugundua kwamba Harmonize ana binti ambaye amezaa na mwanamke mwingine, kitu ambacho Sara alishindwa kuhandle na akaamua aondoke. So scenario zilikuwa ni tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku ni kwamba wawili hawa ikawa confirmed kwamba wameachana, lakini walikuwa wameachana tu kwa hivyo, yani kimya kimya, ila kisheria, kwa sababu hao walikuwa ni wanandoa, walikuwa hawajafanya mambo kisheria kwamba wameachana for real, kwenda kuvunja ndoa yao kama ilikuwa ni ya bomani au vipi, yani kupeana talaka na vitu vingine kama hivyo. Na Sara mwenyewe pia akasema kwamba issue ya divorce walikuwa wanalishughulikia hilo swala. Sasa kitu ambacho kimekuja kutrend siku hii ya leo ni kuhusiana na sakata ambalo limetokea baada ya Sara kuweka katika Insta story yake, katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ni kwamba Sara bwana aliweka kama shukurani hivi, yani thanks God. Umeona, aliandika hivyo Sara kwamba anamshukuru Mungu, kitu ambacho watu wengi sana wamejiuliza kwamba hapa Sara alikuwa anamaanisha nini? Kwamba Sara alikuwa anamaanisha nini? Kwa sasa baada ya kuchimba chimba na kufuatilia kwa undani zaidi ni kwamba Sara ameshinda kesi ya madai dhidi ya Harmonize. Ni kwamba kumbe kulikuwa kuna kesi ambayo ilikuwa inaendelea baina ya Harmonize na yeye huko mahakamani, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawafahamu ni kwamba Sara alikuwa anahangaikia swala zima la kesi ambayo ilikuwa ni ya kuachana kati yake yeye na Harmonize, ambapo Juma Lokole bwana amekuwa ndiye mtu ambaye amekuja kuposti hii issue na kuweka bayana kwamba kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea ya kesi kati ya Sara na Harmonize, na mwisho wa siku ni kwamba inasemekana kwamba eti Harmonize alikuwa anamkana Sara kwamba wakuoana, kwa hiyo walivyoachana hakuna mambo ya kugawana mali wala nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa Juma Lokole ameposti na kuelezea hapa kwamba kwanza kabisa ameposti picha ya Sara alafu akaandika kwamba hongera sana Sara, alafu akaandika pale breaking news, Sara ameshinda kesi aliyofungua zaidi ya aliyekuwa mume wake. Alafu akaweka dash dash hapa, tulikuwa tunajua kabisa kwamba aliyekuwa, yani Juma hakumtaja Harmonize, yani ameandika tu kwamba dash dash akiwa anamaanisha kwamba hakuamua tu kuweka wazi kwamba ni nani, lakini tunafahamu kabisa kwamba Sara alikuwa amefunga ndoa na Harmonize. Kwa hiyo hapo mimi nitakuwa naweka moja kwa moja. Kwa hiyo ni kwamba Juma ameandika hivyo kwamba Sara ameshinda kesi aliyofungua dhidi ya aliyekuwa mume wake, yani Harmonize. Unaambiwa kwamba alikuwa anafuatilia hii kesi kwa mapana na marefu. Kaka yenu si alimkana Sara kuwa hakuwahi kumuoa? Kumbe Kasau yeye ndiye aliyechukua kibali cha Sara kuishi hapa nchini kama mume na mke. Umeona, yani kama mke wake. Akaulizwa sasa unakana hujamuoa huyu Sara. Kwa hiyo hii kesi tuipeleke uhamiaji, wakufungulie wao kwa ulichokifanya. Kaka yenu akakubali hapo hapo. Sawa, nilimuoa Sara. Sara anapewa talaka yake na mahakama hivi karibuni. Umeona? Na pia vile vile mali zake anapewa takriban 70%, nyumba ya Madale aliyoweka jasho lake na baadhi ya vitu walivyochuma pamoja. Akaendelea hapa Juma kusema kwamba leo yatachapishwa magazeti Insta story kama mwehu kaka yenu. Ameandika hivyo alafu akaweka pale emoji za kucheka. Na katika hiyo posti ni kwamba Sara mwenyewe amekuja ameshukuru na alafu akaweka pale emoji ya kutabasamu, na hicho ndo kitu ambacho pia alikiweka pia katika Insta story yake. So ni kwamba Sara mwenyewe amekuja kuconfirm hizo habari kutoka katika page ya Juma Lokole, kitu ambacho kimefanya wabongo waelewe kabisa kwamba kitu ambacho Juma hapo ameelezea ni kitu ambacho kweli kipo. Na hiyo ndiyo habari ya mjini kwamba kwa sasa hivi ni kwamba Sara anasubiria kupewa talaka na mahakama kwa sababu alikuwa ni mke wa Harmonize na mali zinatakiwa zigawanywe, na tunafahamu kwamba Harmonize ana nyumba kweli of course kule Madale Mivumoni kule gorofa fulani hivi, ambapo inasemekana kwamba hiyo pia ni mali mojawapo ambao watagawana na Sara. Sasa kuna page nyingi tu hapa zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kuhusiana na hii issue. Na hata Sara mwenyewe pia ameposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema kwamba ameandika kwamba the more difficult the victory the greater the happiness is winning in winning. Ameandika hivyo Sara baada ya kushinda hiyo kesi. Umeona? Kwa hiyo kuna page hapa ameandika kwamba huenda hii isiwe habari njema kwa mashabiki wa Konde Boy. Bosi huyo wa Konde Gang anaripotiwa kushindwa kwenye kesi ya madai ya talaka na aliyekuwa mke wake Sara Michelotti ambaye ni raia wa Italia. Baada ya wasanii hao kuachana Disemba mwaka 2020, Sara alifungua kesi hiyo katika mahakama ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, na jana Februari 28 Sara ameshinda kesi hiyo. Baadaye kupitia Insta story yake akashare ujumbe wa kumshukuru Mungu kwa hilo, yani thanks God. Hivyo Sara anatarajiwa kupewa talaka yake na mahakama hivi karibuni, pamoja na kupewa mgawanyo wa mali walizochuma pamoja kipindi yupo kwenye ndoa na Harmonize. Umeona eh? Sara kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ameweka picha yake na akaweka caption inayosomeka kwamba ufunguo wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe, kadri ushindi unavyokuwa mgumu ndivyo furaha inavyokuwa kubwa katika kushinda. Ameandika hivyo Sara kupitia ujumbe ambao ameuweka katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa hapa watu bwana wanaona kama vile Harmonize akianza kugawanywa, mali za Harmonize zikigawanywa kati yake yeye na Sara kutokana na kwamba alikuwa ni mke wake na nini, na baada ya hiyo kesi kushindwa watu wanahisi kama vile Harmonize atafulia, anaweza akachanganyikiwa na vitu vingine kama hivyo. Na kuna page hapa wamekuja wameandika, wamemfananisha Harmonize na Kanye West, kwa sababu Kanye West naye pia alikuwa ni tajiri na nini, lakini utajiri umeisha kutokana na mistake ndogo ndogo ambazo alikuwa amezifanya. Yani utajiri wake umepungua, alikuwa ni bilionea lakini sasa hivi sio bilionea tena, ana takriban utajiri wa dola milioni 400, tofauti na hapo zamani alikuwa na mabilion of dollars. Sasa kuna mtu hapa pia ameposti hiyo akaandika kwamba kuna mtu hapa ameandika kwamba kwa jinsi ninavyoona mwenendo wa Harmonize, huyu mwamba hayuko sawa kabisa. Hamu atakuwa na stress kibao za mapenzi mara sala zinazompelekea kufanya vitu kwa kukurupuka. Hapa ndiyo naona umuhimu wa wasanii kuwa na washauri. Pia vile vile kwa nchi za wenzetu, msanii mkubwa na watu wote maarufu lazima wawe na washauri wao ambao wanawasaidia kuwashauri kupangilia mambo yao vizuri. Makonde atulize kichwa, wewe ulishaona wapi mambo ya kimahakama yakamalizika mitandaoni? Management ya Harmonize imtafutie msanii wao mshauri, wasipoangalia watampoteza. Umeona? So hivyo ndivyo watu wameanza kuwa concerned huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.